Niongee na IGP Sirro pia. IGP Sirro, vijana wetu Chadema sio wahalifu. Ni wanasiasa kama walivyo UVCCM. Wana haki ya kufanya siasa katika taifa lao kama ilivyo UVCCM. Sasa huu utaratibu na utamaduni wa kukamatana kamatana, kupotezana potezana haukubaliki. Itafika wakati tutashindwa kuwavumilia. Kama mtu amefanya kosa la kimtandao, apewe taarifa, aende kituo cha polisi, apate nafasi ya kuonana na mawakili, apate nafasi ya kuonana na ndugu zake. Huwezi kumkamata mtu siku 3 hajaonana na familia yake, hajapata huduma ya wakili, hajasikilizwa, hatujui mnafanya naye nini. Hiyo sio sawa. Hatukubaliani na utaratibu huu wa kamata kamata ya hovyo. Hii nchi ni ya kwetu sote na wote, kama ni daraja la kwanza wote ni wananchi wa daraja la kwanza. Kama ni daraja la pili basi Watanzania wote ni wananchi wa daraja la pili. Hakuna mwenye haki zaidi ya kufanya siasa katika nchi hii kuliko mwingine. Tupeane nafasi, tusichokozane. Ikifika wakati tutachoka, tutaamua kufanya tusifuate sheria, kwa sababu jeshi la polisi pamoja na serikali ya Chama cha Mapinduzi hamfuati sheria. Mnaweka maagizo kwa ajili ya Chadema na vyama vingine vya upinzani, lakini sio kwa ajili ya Chama cha Mapinduzi. Hatutakubali. Kwa hiyo IGP Sirro, nakusihi sana uagize polisi wako wamwachie mtu wetu, na kama la amekosea sana wampeleke mahakamani. Hatutarajii leo iishe bila kuachiwa tena Twaha Mwaipaya. Kesho ifike muendelee kumpoteza. Hatutakubali, tutawashitaki. Asante sana.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.